الله الرحمن الرحيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani tena kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia takriban mwaka na kukutana tena katika jalsa ya kusikiza kisa kitukufu, kisa cha miujiza, safari ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Isra wal Mi'raj. Safari kama hini iko katika miktadha na vipimo vya kidini na kwa kipimo cha kiakili na jismani na ruhani, yataka ufahamu moja ama mbili ndio uweze kutadaraki mafhumu ya kisa kama hichi. Mola Subhanahu wa Ta'ala amekisajili safari ya Isra. Isra maana yake ni kupelekwa usiku, yatoka kwenye kilima cha Kiarabu sara. Sara maana yake amekwenda usiku mwenyewe, lakini Asra amempeleka usiku. Ndio Mwenyezi Mungu atakasika kwa kusema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram. Ya kusajili safari ya Isra ni kupelekwa usiku kutoka Masjidil Haram ndani ya mji mtukufu wa Makka ila almasjidil Aqsa, Jerusalem, Masjidul Aqsa. Vile vile Al-Imamu Al-Busiri hakuwatwa nyuma kuelezea kisa kama hichi kwa kusema saraita min haramin laylan ila haramin kama sara albadru fi dajin min adh-dhulami. Safari ya Mi'raj ambayo kwamba itaelezewa na ndugu yetu na kumaliziwa na Asayid, vile vile imesajiliwa katika Qur'ani katika Suratul Najmi. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia ma kadhaba alfuadu ma raa. Vile vile Imamu al-Busiri akimalizia kuelezea safari hizi mbili asema wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turam. Sana sana safari zote zinazofungwa huwa zina sababu zake. Je, ni sababu gani? Mbona Mola Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari kama hii? Ukisoma katika vitabu vya tarehe tulisomeshwa madaris, kuna mwaka Mtume katika sira waitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoteza mawaziri wake wawili watukufu. Kuna waziri wa masala ya ndani, kuna minister wa internal affairs ambapo kwamba alikuwa ni Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Huyu alikuwa akimliwaza na kumprotect na kumsaidia na kumpumbaza na kumwandaa Mtume kwa masala ya ndani akiwa nyumbani. Kisha waziri wa pili mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyempoteza, ambapo kwamba ni minister wa external affairs, sasa ni ami yake Abu Talib. Huyu alikuwa akimhami nje, badali watu wakimkejeli, watu wakimuudhi, watu wakimkataa, alikuwa akimpatia support Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni tabia ya kibinadamu kuwa mtu yoyote atakapopatikana na msiba wa aina yote lazima apumbazwe kwa hali moja ama nyingine. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumpeleka katika safari kama hii, dhalika litasliyatihi. Safari kama hili ilikuwa ni kumpumbaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakisajili sababu ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kukataliwa na watu wake Makka, waziri wake wawili washakufa, hakuna mtu wa kumhami Mtume. Mtume akiwa wanted Makka, watu wataka kumuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kusafiri kwenda Taif kwa ajili ya kueneza da'wa na Uislamu na Kalimatul haqi. Lakini alipofika Taif alipata mabaya zaidi kuliko ya Makka, manake vilitolewa majenziz vijana hapo kwamba vimekulia kulia vikampura mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka damu zikamiminika katika kidevu chake, wengine wasema mpaka katika chini ya nyayo zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maneno makali, asema Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas, na kudharaulika kwangu kwa watu. Ndiposa Mola Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya miujiza kama hii. Moja kwa moja tukifungua season ya kwanza, manake sisi twafahamu, tukiangalia kwa mitandao ya kisasa watu wapenda sana kuangalia movies. Kuna season 1, season 2, season 3, season 4, tena kila season iko na episode mbalimbali. Kwa hivyo hii ni season ya kwanza tutaielezea tena, na kuna ndani yake episode mbalimbali, matukio mbalimbali ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa. Na je, ni teknolojia gani ilitumika ya kimungu? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona miujiza mbalimbali. Je, kulitumika system gani kumkashifia Mtume haya mambo yote? Je, ilifunguka pazia akaona? Je, aliyekuwa projectors akaoneshwa masala kama haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona watu katika maisha ya barzakhia wakipata adhabu kulingana na makosa waliofanya katika dunia, na wengine wakipata neema na starehe kulingana na taa na salihat walizozitanguliza katika dunia kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akianza safari yake alikuwa amepumzika mbele ya Kaaba. Kuna pahali paitwa Hijri Ismail. Hijri Ismail ni kijisemi circle kiko mbele ya Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya mbalimbali alikuwa amejilaza kwa maungo. Atahu Jibril wa Mikail, akajiliwa na malaika wawili ambaye kwamba ni Jibril na Mikail. Jibril akamwambia Sayyiduna Mikail, itini bitistin min ma'i, nipatie tasa la maji, tena si maji ya kawaida, min ma'i Zamzam, maji ya Zamzam, kei uzaki qalbahu, ili autakase ausafishe moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na isifahamike kuwa kusafishwa kwa moyo wa Mtume ulikuwa na takataka ama ulikuwa na uchafu. Mimi na wewe lazima tufanye amali zisafishe zile kutu na uchafu ulioko katika moyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa ni khalisul qalbi, alikuwa ni safi qalbi. Hii ni daraja ya juu katika masala ya usafi wa kimoyo. Kisha Jibril akamkuntua kifua chake pale pale, Mikail akamletea tasa la pili ambalo kwamba limejaa lulu za nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ni nur, tena akazidishwa nurun ala nur. Hapo hapo Jibril alayhi salam akamimina katika kifua chake hilman, upole, kwa sababu safari kama hii ni mzito. Kwa nadharia ya mwanadamu wa kikawaida, kama huna sifa ya upole huwezi kufahamu, huwezi kushuhudia, macho yako hayawezi kukubali zile episode Mtume atakazokwenda kuziona. Wa ilman, na elimu, wa yaqinan wa imanan, na yaqini na imani, na kukubali na kuamini. Kisa kama hichi kama huna yaqini, kisa kama hichi kama huna imani, huwezi kufahamu. Ukiangalia ni mambo ambayo kwamba hayakubaliki kiakili. Huyu Burak aenda kwa kasi gani? Hawa watu wakiadhibiwa vipi? Mtume alifika saa ngapi huku? Mtume akapanda saa ngapi? Akarudi saa ngapi? Hayakubali. Na kuna fikra na kanuni ya sambazwa na Waamerika ili kuchokora na kuingilia katika haya mabongo ambayo kwamba ya kulia. Wenyewe wasema kuwa seeing is believing, mpaka uone ndo uamini. Lakini sisi katika masala ya kiakida, believing is seeing, yani mpaka uamini ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukashifia hakika ya mambo. Kwa hivyo kama huna iman, jalsa kama hii alikufai, na kama una uhakika wa imani utaweza kufahamu shawahid mbalimbali. Hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafanyiwa maandalizi, na kila safari lazima iwe na maandalizi yake. Hii ni safari Mtume apasua aenda mpaka Sidratul Muntaha. Leo tukitaka kupeperusha watu katika maroketi, mtu haezi kuvaa Kofia. Mtu hawezi kuvaa kijishati na kijisuruali, lazima kuna mavazi maalum, lazima kuna helmet fulani, lazima kuna face mask fulani atajivalisha ili aweze kukabili zile hewa na anga atakazozipasua. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaliwa kwa namna kama hii. Baada ya kusafishwa na kufungwa, hapo hapo akapigwa muhuri wa utume. Jibrail alayhi salam akamletea kipando chake ambaye kwamba ni Burak. Burak kama huyu musrijan fil hali ashaikiwa sarij. Sarij ni ile nguo ya ngozi ambayo kwamba tunaona hata mafarasi pia waekewa ili mtu aweze kupanda. Muljaman, tayari ana lijamu, na Burak kama huyu amepambwa kwa marumaru fulani kwa delegation ya kutoka kwa Mola. Wajua siku zote mtu akialikwa kwa kanuni ya kibinadamu huwa twamzingatia anayekualika nani. Wewe hivi sasa ikitoka delegation kutoka kwa rais ikaona kigari chako kibovu kibovu, uko radhi ukakodishe gari la fahari, uko radhi ukakodishe gari la senti ya hali ya juu, uko radhi uvae mavazi ambayo kwamba rais akikuona kuna mtazamo fulani atakukubali. Vile vile katika maandalizi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaliwa kipando chake ambapo kwamba ni Burak. Burak kama huyu maktubun baina ainaihi satrani, imeandikwa baina ya macho yake mawili mistari miwili. Mstari wa kwanza imeandikwa la ilaha illa Allah na mstari wa pili umeandikwa Muhammadur Rasulullah. Labda tukichukua hikma kama hini na maisha ya kisasa tunayoishi hapa, twafundishwa sisi namna ya kutabaruku kwa maneno ya kheri, namna ya kutabaruku kwa aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kutabaruku kwa dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walillahi alhamd, kuna Waislamu fulani fulani watumia. Utamwona mtu ana gari lake andika hasbunallahu wa ni'mal wakil. Utamwona mtu ana nyumba yake katika geti andika hadha min fadli rabbi. Lakini la kusikitisha vile vile kuna Waislamu katika asset zao sijui wana maneno sampuli sampuli. Utamwona mtu katika kitukutuku chake ameandika babako analo. Je, kanuni kama hizi Waislamu tumezitoa wapi? Angalia Burak, maktubun baina ainihi satrani la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo hili ni funzo tutoke nalo. Uko na asset yako fulani, andika maneno ambapo kwamba ni ya dua ama tabaruku na aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Burak ni mnyama mweupe tena mrefu kuliko punda, lakini hamfikii mbagaa. Mnyama kama huyu yuenda kwa kasi, asema huwa yuweka kwato zake katika mwisho wa maono yake. Kama mimi nikisimama hapa, pengine naweza kutadaraki mwisho wa jito langu naona Vasco, basi kabla sijaona nishafika pahali kama hapo. Ndio kasi ya Burak. Muttaribul udhunaini, masikio yake ni marefu. Akitua katika jabali miguu yake yainuka, na akipanda katika jabali mikono yake ya mbele yainuka. Burak kama huyu ana mbawa mbili ambazo kwamba zatilia nguvu miguu yake. Fastasaba alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaka kumpanda huyu Burak, kidogo Burak akasita sita. Na hii iko katika kanuni, hata mtu akinunua gari lake pia akitia funguo akiwasha, tuona kidogo la piga piga kwata kabla halijaingia katika system. Una bajaji yako mpya umenunua, wataka kuivuta, ndo mwanzo waitoa kutu wenyewe wasema, utaona kidogo yakataa kabla ya kukubali. Vile vile Burak alisita kupandwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo hapo Jibrail akamwekea mkono Burak akamwambia, ala tastahi ya Burak, huo ni haya ewe Buraki, ma rakibaka khalqun akramu min hadha ala Allah, hajawahi kukupanda wewe kiumbe ambaye kwamba ni mkarimu zaidi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kumliko huyu. Hapo hapo Burak akaona haya, akabubujikwa na jasho. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampanda, safari ikanoa nanga. Jibril aondoka na Mtume alayhi salam, wa huwa an yaminihi, yuko upande wa kulia, wa Mikail an yasarihi, na Mikail alayhi salam yuko upande wa kushoto. Na hii kuonesha adhama na utukufu. Sisi twaona katika masala ya kiulimwengu, hata rais pia ana bodyguard, pengine upande wa kulia ana bodyguard, huku ana bodyguard, mbele ako na bodyguard, nyuma ako na bodyguard. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kuonesha utukufu wa Mtume, mabodyguard wake wawili alikuwa ni Mikail na Jibrail alayhi salam. Wakaondoka mpaka wakafika katika ardhi ambapo kwamba yadhihiri mitende mizuri, mitende yenye kuvutia mandhari. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, teremka uswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka akafanya, kisha akapanda. Na hii twapatiwa dalail katika masala ya kutafuta elimu baina ya mwalimu na mwanafunzi wake. Siku zote mwalimu wako akikuamrisha kufanya jambo fulani, madamu halijatoka katika mikiasu shar'i, madamu humwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, hapo hapo ni sam'an wa ta'atan, lazima usikie na lazima utii. Tena kama mwanafunzi hodari, kama hujui kwa nini amekuambia vile, baada ya kutekeleza wajibu kama ule, muulize mwalimu wako, je, kuna hikma gani mbona ukanituma pahali fulani? Kuna hikma gani mbona ukaniambia nifanye hivi? Na hii ndio tabia Mtume atuonesha alipoamiliana na Jibrail alayhi salam. Jibril alayhi salam amuuliza Mtume, atadri aina sallaita, wajua umeswali wapi? Mtume akasema mimi sijui. Jibrail alayhi salam akamwambia, sallaita bi Taiba, wewe umeswali Taiba. Na hapa Taiba wa ilaiha almuhajara, ampatia prediction ya mbele, ampatia bishara ya mambo yatakayotokea mbele kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, atagura kutoka Maka aende Madina. Safari yaendelea, Burak aondoka kwa kasi, wakafika pahali Jibrail alayhi salam kama kawaida amwambia Mtume teremka. Mtume akateremka, Mtume akaswali. Jibrail amuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, atadri aina sallaita, je, wajua umeswali wapi? Ambaye mimi sijui. Ambaye sallaita bi Madian, umeswali Madian, inda shajarati Musa, mbele ya mti wa Nabii Allahi Musa. Na mti kama hunu ni ule mti alipumzika Nabii Allahi Musa alipokimbia baada ya kumua mtu kutokamana na watu wa Firaun la'natullahi alayhi, akaenda akapumzika chini ya mti kama ule. Na tuoneshwa dalail katika masala ya kidini, pahali popote patukufu, pahali popote kwenye baraka, twaruhusiwa kutabaruku walau kwa rakaataini lillahi taala, bila ya dalili, bila ya sheria, bila ya kuangalia huku, kutokana na hikma ya safari kama hili. Safari yaendelea, aondoka tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, Burak aenda kwa kasi, akafika pahali amwambia teremka tena. Mtume ashuka asali, amwambia wajua umeswali wapi? Amwambia hajui. Amwambia swalaita bituri Sina, wewe umeswali pahali paitwa Turi Sina. Na siku zote sisi twasoma, hata leo imamu alitutolea hapa, watini wazaituni wa Turi Sinina. Kuna jabali laitwa Jabalu Tur, na hapo chini ya hilo Jabalu Tur kuna pahali paitwa Sina. Na pahali kama hapa, haithu kallama Allahu Musa taklima, ni pahali ambapo kwamba Nabii Allahi Musa alimzungumzisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala alimzungumzisha Nabii Allahi Musa kumzungumzisha. Wewe hivi sasa wasikiza mazungumzo yangu haya, hayaitwi mazungumzo, kama ni darasa, ni khutba, ni maelezo fulani, yatatafutiliwa title yoyote. Sharuti ya jambo kuitwa mazungumzo, mimi nizungumze, usikie, wewe upokee, utoe maoni yako, urudishe katika mazungumzo. Kwa hivyo Nabii Allah Musa alipata authority ya kuzungumza na Mola kama kuzungumza na mwendani wake. Mida wakafika katika ardhi kama hini ya dhihiri makasri ya Sham. Jibrail amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, teremka uswali. Mtume ateremka aswali. Jibrail amuuliza, je, wajua umeswali wapi? Mtume ambia mimi sijui. Ambia swalaita bi Baiti Lahmi, umeswali kwa nyumba ya nyama. Na hii Baitu Lahmi wenyewe Wakristo wapenda kuitumia, Manasara waita Bethlehem. Wenyewe wasema hii Bethlehem ni pahali alipozaliwa Jesus, na Jesus kwetu sisi Nabii Isa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibrail amwambia hapa ni pahali haithu wulida Isa ruhullah, hapa ni pahali alipozaliwa Nabii Allahi Isa. Safari kama hini ya pamba moto, pengine kama twatoka Malindi tushavuka kijiwe Tanga, tuelekea sehemu za Gede tena huko, waondoka watu kama hawa. Mida Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari kama hini, atau ala gaumi, wakawajilia watu kama hawa, yazrauna fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin, siku moja wapanda, katika siku hiyo hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake miti ya kuwa, miti ya toa, siku ya pili wavuna.
Leo sisi twajua mwembe labda takriban miaka 10 na ama miaka 20 ndio iweze kufaidi maembe yake. Haya ni masala ya kustaajabisha. Leo mtu apande mahindi, mti ushakuwa, kesho wavuna visuki. Haiwezekani kinadharia na kiakili ya kikawaida. Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza Jibrail alayhi salam, hii ni kadhia ya aina gani? Jibril amwambia, haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ni wenye kupigana jihadi katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wale wote waliopigana jihadi kwa njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutarajia radhi na ikhlasi za Mola Subhanahu wa Ta'ala watakwenda kupata matunda haya kesho akhira, wayapata katika kaburi lao na pia kesho akhira wananyongeza. Je, sisi ambapo kwamba hatujapigana jihadi tukitaka baraka kama hizi na thawabu kama hizi na ujra kama hizi, je, tunao? Naam, tunao. Mtume alitutabiria hakuna jihadi kubwa iliyobakia kama jihadu nafsi, kupambana na nafsi yako, kwa sababu tuambiwa katika Qur'ani, inna nafsa la amaratun bisui, siku zote nafsi yako ikikaa idle, siku zote itakuamrisha maovu. Jihadi gani sampuli ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutabiria? Twasomeshwa katika madaris hadithi mfupi, fafihima fajahid, wazazi wako wawili pigana jihadi, tafuta radhi za wazazi wako wawili, utaandikiwa ni kama uliopigana jihadi fi sabilillah. Watu kama hawa kila wakivuna, tadhaafu lahumul hasanat ila 700 dhafi, zile hasanat wanazozipata za wanyongeza kwa 700. Pengine leo wamepanda leo, kesho wakapata 700, basi wakipanda tena siku ya pili watapata 1400, wakipanda tena siku ya tatu watapata 2100, wakifanya tena siku ya nne watapata 2800, wakisongea tena mbele ni 35, yani ila 700 dhafi, nyongeza 700 700. Waman awfa biahdihi min Allah, nani mwenye kutekeleza zaidi kwa ahadi zake kuliko Mola Subhanahu wa Ta'ala? Tuambiwa kuna ahadi nyingi, kuna mambo mingi Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutajia katika Qur'ani, tukiyafanya kuna mambo fulani twayapata. Uko na stress katika maisha yako, uko na anxiety, uko mafikra mingi, madepression. Tuambiwa katika Qur'ani, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Una maisha yako hayaendi, una dhiki dhiki, una tabu. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka waman awfa bi'ahdihi min Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam mida awajilia watu kama hawa, turudhahu ruusuhum, zapondwa zitwa zao. Leo hakuna kitu ambacho kwamba ni cha thamani zaidi katika mwili wa mwanadamu kama kichwa chake. Pengine kama twatafsiri na tuelezea kuwa moyo ndio engine wa mwili wa mwanadamu, basi kichwa ndio sub engine ya mwili wa mwanadamu, na hakuna kitu ambacho kwamba chapokea uchungu kwa urahisi kama kichwa cha mwanadamu. Wewe hivi sasa uketi na nishati, wasikiza darasa likubamba mida, mtu akusugue goto la kisawa sawa, utateka niongeze la pili upande huko. Hii kichwa shekhe, lazima utasikia uchungu wa kisawa sawa. Hafikiria watu kama hawa, turudhahu ruusuhum, zapondwa zitwa zao. Tena Mtume hakutuambia zapondwa na nini, ni chuma, ni mbao, ni jiwe. Kullama rudhikhat, kila zikipondwa hizi zitwa, adat kama kanat, zarudi kama zilivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Jibrail alayhi salam, hawa ni watu wa aina gani? Asema hawa alladhina tatathaqalu ruusuhum ani salati almaktuba, watu kama hawa zitwa zao wafanya uzivu kutekeleza swala za faradhi, si wale wanaoacha swala. Jamaa, Mtume hakuonyeshwa adhabu ya matariki sala, la wale ambao kwamba wafanya uzito. Leo ni watu wangapi ambao kwamba swala zao za alfajiri maisha yao ni qadaan, hatuna adaan. Kila ukiamka, ima leo umeamka saa 2 utazipiga raka zako mbili, umeamka saa 4 utapiga raka zako mbili. Leo mara ngapi imamu aswalisha Masjid Shella, watu wako carpet ishai, waangalia mpira tena, wakwambia ishai kuanzia saa 2 mpaka alfajiri, haina neno. Je, mwanda gani mimi kenda nyumbani time yoyote taswali. Tuambiwa katika fawailun lilmusallin, onyo kwa wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun. Allah Allah, jamani, swala vitwa hivi vitakwenda kupondwa kesho katika maisha yetu ya barzakhia. Mtume sallallahu alaihi wasallam awajilia watu mbele katika nguo zao kuna viraka na nyuma katika nguo zao vile vile kuna viraka.
Leo yadhihirika katika picha ya mwanadamu, ukimwona mtu nguo zake zina miraka miraka, utamtafsiri huyu maskini ama huyu mfukara, labda wengine watasema huyu mwandazimu, hayuko sawa kiakili. Watu kama hawa walisha kama wanavyolisha ngamia, na katika zakula ambazo kwamba wala ngamia, wayakuluna dharia, wala mti ambao kwamba matunda yake yana miba. Katika miujiza ya huyu ngamia, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Ngamia ana uwezo wa kutafuna miba kama kutafuna jani la kawaida. Ngamia ana uwezo wa kutafuna mti wa cactus kama kutafuna mti mwingine wa kawaida. Kwa hivyo kuna watu kesho siku ya Kiyama watakula dharii, na tuambiwa katika Suratul Ghashia, la yusmin wala yughni min ju'i. Chakula kama hichi ama miba kama haya hayawezi kushuka hapa. Leo siku ya Kiyama utaitisha chakula, wewe kama ni mtu wa motoni utapatiwa dharii. Ukiforce zishuke hapa, ya haribu automatic pipe zako, pipe ya hewa na pipe ya chakula. Vile vile ikiharibu hapa haina budi ishuke. Ikishuka huku chini yachefua system yote iliyoko ndani. Kuna moyo hapa ndani, kuna mapafu, kuna maini, kuna mawengo, kuna tumbo, zote zaharibika tena utazitoa. Baada ya kuzitoa Mwenyezi Mungu akurudisha tena vile vile ulivyokuwa, tena adhabu yaendelea. Maanake tuambiwa fadhuku falan nazidakum. Hii kionjo tu, kila unapopata adhabu siku ya Kiyama, kwa kionjo hii kuna double, kuna triple, kuna zaidi ya hizo. Aulizwa watu aina gani tena? Badala ya dhari kuna shajaratu zakum, inna shajarata zakum tuamul athim, ni chakula cha watu wenye kufanya madhambi. Kalmuhli yaghli fil butun, mfano wake kama oili chafu yatokota katika tumbo za watu. Amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkina nani hawa Jibril? Jibril asema haulai alladhina la yuadduna sadaqati amwalihim. Kuna watu mashallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwakhini katika masala ya senti. Wana magari yao, wana majumba, wana maakaunti katika mabanki, wana biashara, lakini mtu kama huyu hataki kutekeleza zaka za kila mwaka. Na hii tusistaajabu, haikutokea wakati hunu tu, hata alipokufa Mtume kuna wengine walikataa kusema la nu'ti amwalana li ahadin, madamu Mtume ashakufa hatutoi tena sisi zaka. Ikabidi Saidina Abubakar awapige vita, warudishe katika msimamo wa dini. Vile vile kuna watu sampuli hili. Kwa hivyo Allah Allah, kila mtu hapo kwamba ana miamala yake ya kipesa, kama hufahamu tafuta mwenye kufahamu masala kama haya, usiende kula dharii na shajaratu zakum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajilia watu wa aina gani? Baina aidihim lahmun nadhijun fi quduri, mbele yao kuna nyama choma safi, kuna nyama ya kuvutia, kuna nyama yenye harufu nzuri, kuna nyama ya masteki imeandaliwa andaliwa, na hakuna kitoweo anachokipenda zaidi mwanadamu kuliko nyama. Hata ukimwalika katika shughuli yako ya harusi, ukimkhinikhini nyama, utasikia watu kusengenya, usema ni afadhali basi angetufanyia wali mweupe, afadhali angetufanyia pilau fulani, kwa kupenda ile nyama. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona watu mbele yao kuna nyama mzuri, kisha walahmun nayiun khabithun lahu raihatun karihia, kisha upande wa pili kuna sufuria ama kuna chungu ina nyama mbiti, nyama mbovu, nyama yenye kunuka, ina harufu mbaya. We vile vile ukialikwa harusini, pengine rojo la biriani limpikwa mapema, ukilitia lile steki mdomoni wasikia kuharibika, utasema huu wali mimi siwezi kula kwa ile harufu na uchafu wa nyama. Haje nyama kama hii ina harufu, ina uchafu, tena yatoa wadudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aona watu kama hawa wawacha ile nyama safi, wakimbilia nyama mbovu yenye kunuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Jibril, Jibrail, hawa nkina nani? Jibrail alayhi salam asema huu ni mfano wa mtu katika ummati wako, atakuwa na mwanamke tayyibatan halalan, mke wa halali, mke mzuri, kisha yuwatoka anajitola nje, wenda kuzini, wenda kulala na wanawake wa nje. Na siku hizi mambo yamefanywa rahisi, zinaa zingine si lazima upate mwende ufanye. Wengine waangalia zinaa kwa simu, sinema chafu tu, tena wakwambia mimi mpaka nijiboost ndo nikamlale na mke wangu. Makosa ndo zina hii sasa, wawacha ya halali wenda kuyafanya ya haramu. Na si wanaume tu, hata wanawake pia. Mwanamke wewe una mume wako wa halali, una mume ambaye kwamba ni marudhiyun, ako radhi na wewe, ulitakalo hukupa, atekeleza kila kitu chako katika nyumba.
Kisha wamkhini mume wako, mume atoka enda kazini, wawaalika kina mashemeji na kina mwafulani, kumbe una ushemeji wako na sinema zako na matendo yako. Kwa hivyo hii ndio kadhia ya watu wa aina kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akishuka akiswali hakumuuliza Jibrail, mimi nimeswali wapi? Ni Jibril amuuliza Mtume, je, wajua umeswali wapi? Haya ni masala ya taatu ya watekando. Angalia katika haya masala ya adhabu, Mtume hakusubiri Jibril amwambie, apatiliza amwambie Jibril, hii ni kadhia ya aina gani? Yani tupata picture Mtume sallallahu alaihi wasallam kama atuigia gendo la mtihani kule, mkienda kaburini kuna mitihani fulani. Kwa hivyo ndugu zangu, nawapenda vipenzi wangu, nawapenda, msifanye mambo fulani, mtakwenda kupata mateso fulani. Ndio tuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea katika safari yake, mida aona kigogo kimeketi katikati ya njia. Kigogo kama hichi hapiti mtu isipokuwa itararua nguo yake, badala ya kurarua pia itampatia injury na mikato mikato fulani katika miguu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam apatiliza, amwambia Jibril, hii ni kadhia ya aina gani? Asema hawa aqwamun min ummatika, huu ni mfano wa watu katika umati wako. Mfano wa aina gani? Yaquduna ala tariqi lilghibati wanamimati waladhiya. Allah Allah, wazee wa mabaraza, Allah Allah, vijana wa mabaraza, Allah Allah, watu wa mabaraza. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, zitakwenda kutokea ushahidi jamaa, mambo yote haya. Kuna watu wao wana ubui fulani, wewe ushafika tena katika hamsinat, ushafika tena katika sittinat, uko katika sabiinat. Yafalia nini kupoteza wakati wako katika mabaraza ya masengenyo, mabaraza ya kushusha watu hadhi, mabaraza mzee viteko sampuli sampuli, mabaraza ya zakula ambazo kwamba hata haziingiliki akilini watafuna. Mwatutia haya mpaka sisi vijana wenu tukipita tuona haya kuwasalimia kwa hali mnaojiweka katika mabaraza. Allah Allah, wanaoketi mabarazani tujitunge, mabaraza yana fitna, mtu akipita tayari tuko naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam mida apita kwa mtu kama huyu, yasbahu fi nahrin min dami, mtu kama huyu aogelea katika mto wa damu. Tena badala kwa yeye ogelea katika mto wa damu, tena kuna watu special wamwakiza mawe ya moto. Wajua kuna kulisha na kuakiza. Kulisha mtu akulishe polepole, utafune, umize, akutie tena tonge la pili, lakini kuakiza mtu akushike mdomo wako, atukue kitu akubandamize ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Jibrail alayhi salam, huu ni mfano gani katika umati wako? Asema hawa ni mfano wa akilu riba, mtu mwenye kula riba. Ndugu zangu, kuna watu wawili Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'ani, ametoa challenge, ana vita na wao. Yaani kuna watu fulani tunajua akikuwekea wanted katika mtaa utagura. Sasa mimi naikiwa wanted na mtu fulani, basi atanitia mboko tu, hicho nkipanga tu, mimi nitakula kuni tu. Vile vile kuna watu wawili wametajwa katika Qur'ani, akilu riba, mwenye kula riba, yani kama ametangaza vita na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kumuudhi wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametangaza vita na yeye. Leo katika miamala yetu hasatan ya kifedha, usipochunga kila unachokifanya walipa riba, kila unachokifanya, mpaka katika masala ya ukua jahazi. Pengine una mamako nyumbani akwambia salala Safaricom anzidi, ukitia ya 50 tu piga simu moja ishafanya nini, hela nkopeshia na mimi leo kwa jahazi pia nkula riba pale, utakwenda kuakizwa mawe ya moto, utakwenda kuogelea katika mto wa damu. Allah Allah, Waislamu epukaneni na riba, na kama kuna masala huyafahamu ya kipesa, ulimwengu unavyoendelea, heri uulize kuliko kufanya na kutojua. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea na safari yake, amwona mtu amekusanya tita la kuni. Mtu kama huyu hawezi kulibeba tita kama lile, tena bado aendelea kujiongezea mizigo. Labda tukitoa mfano rahisi, mfano kama huu, kuna watu mashallah, Mwenyezi Mungu amewapatia kipawa cha kukopa, Mwenyezi Mungu amewapatia maneno mazuri ya kutaka deni. Ah, shekhe nisaidie bwana, nataka 5,000 tu, wajua mgumu leo tarehe 16 advance haijatoka, inshallah ikitoka tu tarehe 17 100% mimi nitalipa. Mara 17, 20 mpita umemstahi, mwezi mmoja umpita, miwili mpita, mitatu, haya nitakulipa, hebu nikumbushe mdeni gani, mimi sikuliandika, inshallah kuna kitu.
Ushatoka katika kanuni. Tena mtu kama huyo hakopeshi kwa mmoja, utafuta na wengine akakopa. Tena wamuona katika status na katika mitandao, leo amenunua simu mpya, kesho amenunua kiatu, kesho kutwa amefanya hivi, na bado ana deni lako hajalitekeleza. Kwa hivyo Allah Allah na amana za watu, radhi usile, lakini utekeleze, ulipe deni. Wenyewe wasema kukopa ni harusi, lakini kulipa ni matanga. Watuhibuna almala hubban, ingawa si pesa yako, lakini wasikia utungu kuilipa ile 5,000 ulionikopa yako. Si umenikopa mimi sikusikia utungu, ninakupa na wewe ukinilipa vile vile nilipe, usisikie utungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibia watu. Watu gani hawa? Tuqradu alsinatuhum wa shifahuhum bimaqaridhin min hadid. Watu kama hawa zakatwa miomo. Miomo ni shafatun wa shafatun, yaitwa shafataini, mdomo wa juu na mdomo wa chini. Watu kama hawa wakatwa midomo, wa alsinatuhum, vile vile ndimi zao zakatwa, tena hazikatwi na kisu, hazidungwi na msumari, bimaqaridhin min hadidin, kwa makasi ya shaba. Wenyewe wasema pia makasi ya chuma. Hakuna kitu ambacho kwamba ni sensitive zaidi katika mwili wa mwanadamu kama kitu ambacho kwamba hakina mfupa. Mfano ulimi hauna mfupa, ukiugusa ukiumiza kidogo tayari utungu ushakupanda akilini. Wewe angalia kwa mfano watafuna kisha ume ulimi, utashika kichwa yeye mpaka matungu yaende, mdomo, masala mengine, ntupu nini, kitu chochote ambacho kwamba hakina mfupa katika mwili wa mwanadamu kiko very sensitive katika kupokea uchungu. Kila zikikatwa vitu kama hivi varudi kama vilivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Jibril, hawa kina nani? Jibril asema haulai khutabau ummatika, kina sisi hapo kwamba tuko mbele fi suduri nas, mashaallah. Tukisikia kuna darsa la miraji tuko tayari, tunataka kulitoa. Tukisikia kuna nafasi ya mimbari tuko tayari, tunataka kurarua tu sisi tuseme mpaka tusikie raha roho zetu. Khutabau ummatika, hawa ni makatibu katika umati wako. Makatibu aina gani? Yakuluna ma la yafalun, wasema mambo wahusia watu mambo ambayo kwamba hawayafanyi wao. Amartuka alkhaira lakin ma'tamartu bihi wa mastaqamtu fama qawli laka istaqimi, mimi nakuamrisha wewe kheri, filhali mimi mwenyewe sijaamrika na kheri kama ile. Wamastaqamtu, na mimi sijakuwa na istikama, sijadumu katika mambo yangu. Fama qawli laka stakimi, yafalia nini neno langu nikikwambia wewe lingana? Jambo kama hili asema laqad nasabtu bihi naslan lidhi uqumi, kama vile wataka mtoto kwa mwanamke aliyetasa. Siku hizi kila anayepata nafasi kulingana na kuharibika na kuingiliwa kimfumo wa kimasomo hasatan ya masala ya kidini, kila anayenukia yeye leo shekhe. Tena badala ya shekhe ataka akifika pahali atambulikane, tena baada ya kutambulikana ataka apatiwe nafasi awasilishe mada, tena baada ya kuwasilisha mada ataka kuwe na mtu special, kamera zangu fulani za kunirekodi, tena baada ya kurekodiwa ataka zitumwe zisambazwe, tena baada ya kusambaza wachokora wale mavideographer, napata likes ngapi mimi? Kuna comment gani? Kuna fidhuli gani ajibu hapo na mimi nimjibu? Khutabau ummatika, leo mimbar zatumika, fulani wa motoni, watu hawa hawafai, utapiganisha watu. Kuna watu mahodari kupenyeza fikra na maneno ili kuchefua tu akili za watu. Hawa adhabu yao watakwenda kukatwa ndimi zao, watakwenda kukatwa miomo yao. Hata katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Mtume sallallahu alaihi wasallam awapitia watu. Watu wa aina gani? Lahum adfarun min nuhasin, wana kucha za shaba. Wajua hii kucha tunavyoziona kama design ya mfupa katika mwili. Kwa hivi sasa mtu akiwa na mikucha, bahati mbaya mkivutana vutana, utaona zile alama anazokutoa, ama bahati mbaya akakutia kibao, huweza akakukata. Watu kama hawa wana kucha za shaba. Hizi kucha za shaba si za kulima wala si za kukaruza ukuta. Yanhituna biha wujuhahum wa sudurahum, wakaruza nazo nyuso zao na vifua vao. Yani kucha zako wewe mwenyewe, kucha za chuma, kisha wakaruza uso wako, wakaruza kifua chako. Mtume sallallahu alaihi wasallam auliza Jibrail, hawa ni watu wa aina gani? Haulai alladhina yakuluna luhuma nnas, hawa ni watu ambao kwamba wapenda kula nyama za watu, watu wenye kupenda kusengenya. Wailun likulli humazatin lumaza. Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani wenye kusengenya kwa maneno Na wenye kusengenya kwa viungo na kwa ishara. Mtu aweza kukupatia masengenyo kwa maneno na mtu aweza kukupatia masengenyo kwa macho. Pengine rafiki yako mzoea na kupigia jito, yaani nakuashiria ufahamu mpaka nione. Mimi nakukazia jito kuangalia fulani, lakini wewe uangalie mpaka nione mwenyewe. Na kuna masengenyo pia ya kutumia mkono. Kuna watu katika huu ulimwengu kazi yao ni kufuatilia maisha ya watu, hawana kazi nyingine. Yeye ana dictionary ya maisha yako kuanzia A mpaka Z, ajua leo umeamka wapi, asubuhi ukenda wapi, ukalala vipi, una kasoro gani katika maisha yako. Tena kusengenya huku siku hizi kumekuwa upgraded, watu kuna mpaka masengenyo katika simu. Mtu achati na mwenzake amsengenya fulani, ama mtu apost video fulani kwa comments amtaja fulani, masengenyo na adhabu yake siku ya Kiyama na katika maisha yako barzakhia, utakaruza uso wako kutumia kucha za shaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapitia watu. Watu aina gani? Kuna jiwe ambalo kwamba latoka katika hilo jiwe thaurun adhim, atoka fahali mkubwa. Kisha fajaala thauru yuridu an yarjia, ataka yule fahali arudi katika jiwe kama lile ama tundu ile ndogo alopita. Fala yastati'u bilkulliya, hawezi kurudi. Yani kuna kitundu kidogo lapita fahali wa kisawa sawa, kisha fahali kama yule ataka kurudi katika tundu kama ile, haiwezekani, hawezi kurudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawa ni kina nani katika umati wangu? Jibrail amwambia haulai aqwamun min ummatika, ni watu katika umati wako, yatakallamuna, wazungumza bilkalimati alima, kwa neno la kutia utungu. Hakuna kitu kizuri katika dini kama ihtiramu almashairi, kutunga hisia za watu. Mimi namjua fulani kulingana na maisha yake, nikitaka kumwambia neno kama hili atalitukulia vibaya. Fulani katika maisha yake nikimwambia hivi atareact vibaya. Hakuna kitu kizuri kama kutungana kihisia. Luqman al-Hakim atuambia katika maneno yake, inna minal kalami ma huwa ashaddu minal hajari fil waqi. Kuna maneno shekhe ni mazito, mtu aweza kukupiga neno shekhe ukasema afadhali ingekuwa amenitupia jiwe. Wa amaru minas sabiri, mtu aweza kukupa neno tungu shekhe kuliko subiri, yeye ungekuna subiri. Wa aharu minal jamri, na kuna maneno mengine yateketeza zaidi kuliko kaa la moto. Allah Allah na ihtiramu almashairi, weka kitujo kabla ya kuzungumza. Yule hodari mwenye akili huwa yuafikiria natija ya maneno yake kabla ya kuyasema. Mimi nitaka kuzungumza kitu fulani, je, kitatoa natija gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea katika safari yake, mara asikia mtu amwita upande wa kulia, amwambia Muhammad, andhurni, ye Muhammad, niangalie, nisubiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam falam yujibu, Mtume hakumjibu mtu kama huyo. Hii ni kwa hikma ya Kimola subhanahu wa ta'ala. Jibrail akamwambia Mtume, huyu ni mlinganizi wa Kiyahudi, lau ungemwitikia, lau ungemwangalia, sote hapa tungekuwa ni Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea, mida asikia mtu amwita upande wa kushoto, ya Muhammad unzurni, ewe Muhammad niangalie, asaluka, na kuomba, hebu niangalie, hata kama kibahati mbaya kistepu tu niangalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Jibrail alayhi salam amwambia, huu ni ulinganizi wa Kiyahudi. Lau ungekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwangalia mtu kama huyu, sote hapa tungekuwa Wakristo. Mimi ningekuwa John, wengine angelikuwa George hapa, tungekuwa na Makamau na kina Njoroge hapa. Lakini kwa hikma ya Kimola subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwangalia mtu kama huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea na safari yake, mida amwona mwanamke ambaye kwamba imefunuka wazi mikono yake, na mwanamke kama huyu amepambwa na kila pambo lililoumbwa katika hii dunia. Akaambiwa na Jibraili, ni ad-dunya daniya, hii ni dunia duni. Sisi katika huu ulimwengu huenda mbio kutengeneza ya dunia. Mimi mashallah nitaka mfanye bidii, ingawa nyumbani kwangu hakuna hata mtu mmoja aliojenga, mimi nitaka mfanye bidii nijenge. Nyumbani kwetu hakuna mtu alionunua gari, mimi nitafanya bidii inshallah, mfanye kazi usiku na mchana nitengeneze gari. Hatusemi ni ya haramu, la, ni halali katika maisha yako, lakini siku ya Kiyama usende kufufuliwa kwa wewe ni dhalimu li nafsi. Vile vile umeenda mbio kujenga nyumba katika ulimwengu, vile vile nenda mbio kujenga nyumba kesho akhera. Vile vile umeenda mbio kununua gari, vile vile nenda mbio kutengeneza akhera yako, ubalance maisha yako. Jibrail amwambia, lau ungemwitikia mtu kama huyu, basi sisi sote tusizingatia mambo ya akhera, tungekuwa tupenda mambo ya kidunia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea na safari yake, mida akiona kizere kimekingamia kimefanya jongo ndiani, amwambia wewe Mtume nisubiri. Jibril amwambia Mtume endelea, usimsikize, usimsubiri mtu kama huyu. Amwambia man hadha, nani huyu? Akamwambia hadha Iblis, huyu ni Iblis la'natullahi alayhi, arada an tamila ilayhi, alikuwa ataka upondoke uende kwake yeye, watattabia da'watahu, tena utake ama ufuate ulinganizi wake, liannahu aduwwun lillah, huyu Iblis la'natullahi ni adui wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambie katika Qur'ani, alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum. We siku zote watafuta adui wako wazi, watafuta mwenye kukuendea mbio, mwenye kukusengenya, mwenye kukufanyia uchawi. Si mwingine, Mwenyezi Mungu ashatangaza huyu ni adui, uko open. Kama watafuta adui, pambana na Iblis kwanza, ndio pambane na adui viumbe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea, mida aona kizere, kizere kama hichi kimeisha, kinkonda, kina maradhi cha kohoa, hali yake mbange mbange, pengine sekunde chache kizere kama hichi kitakufa. Amwambia Muhammad, niangalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Jibril, nani huyu? Asema qala innahu lam yabqa min umri dunya illa ma baqiya min umri hadhihi alajuz almudrifa, haukubakia katika umri na wakati wa dunia kama wakati wa hichi kizere. Leo wewe pengine una nyanyako alazwa ICU miezi 6, utia madua tena ukiinuka usiku, afi utoa matungo ya senti tu. Unajua nyinyi mnajua pesa za ICU. Yaani heri Mungu anifariji kwa kufa kwake kuliko endelee kuwa hai mimi natoa matungo ya pesa. Na huyu ajuza kilikuwa hali yake imeisha. Kuna watu watabiri vifo vya watu kwa muonekano wake, huwa hatoboi. Pengine hali yake imekuwa mbaya, labda kesho kesho kutwa atafanya nini? Ataukata. Ndio hii sasa umri wa dunia. Na sisi tuenda mbio, dunia imetughuri, dunia imetuteka, dunia imeturoga, hatufikirii ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam tena safari yake afika ukingoni, yuingia katika lango la safari yake, hatta balagha ila Bait Maqdis. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafika Baitul Maqdis, wa dakhalaha min nahiyatiha al-yamaniya, akaingia kwa upande wa kulia ama mlango wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka katika kipando chake ambacho kwamba alikipark ama alikiweka katika mlango wa msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali, huwa yeye wa Jibril pamoja na Jibril, rak'atay tahiyya, raka mbili za tahiyatul masjid. Sisi hatuingii msikitini mpaka tusikie swala Allahu akbar, tuingie msikitini. Tutapata wapi tahiyatul masjid? Yani yatakikana katika adabu za swala, ukisikia mwadhini ukimbilie msikitini upatilize zile khairat. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alipofika Baitul Maqdis alipiga raka mbili za tahiyatul masjid, hakuketi isipokuwa muda mchache, mara aona watu wamekusanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua annahum anbiya Allah, kwa hawa ni manabii wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hapo akaadhini mwenye kuadhini, swala ikasimamishwa, faqamu sufufan, wakasimama fil hali, wamepiga safu, yantadhiruna man yaumuhum, wasubiri nani atawaongoza katika swala. Kila mmoja ana daraja ya unabii. Je, nani anayempita mwenzake aongoze? Jamanini, swala ina sharuti zake. Jamanini, swala ina kanuni zake. Sio yote mwenye kuswalisha, sio yote mwenye kuswalisha. Hawa manabii wa Mola Subhanahu wa Ta'ala washapanga safu, wasubiri nani ataongoza katika swala. Fa akadha Jibrilu biyadi habibina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Jibril alayhi salam akamshika mtume mkono, faqaddamahu, akamtanguliza, wewe ndo wastahiki zaidi, inta sayyidul anbiyai wal mursalin,
Saleni Mtume.
wewe ndio bwana wa manabii, wewe ndio bwana wa mitume. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaswalisha mitume mingine. Ni protocol imewekwa katika kila waongozi, lazima kuwe na kiongozi wa viongozi. Kama vile kuna kiongozi wa watu, kisha kuna jopo la viongozi, kisha kuna kiongozi wa viongozi. Kwa hivyo kiongozi wa viongozi, kiongozi wa mitume ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapo hapo baada ya swala, kila mtume akatoa sifa zake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikiza sifa zote, akasema kullukum athna ala rabbih, nyinyi nyote mumejisifu kwa Mola wake, wa ana uthni ala rabbi Allah, Na mimi sasa ngoja nijisifu kwa Mola wangu ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume hapo hapo akaanza na himda akisema, alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lilalamin. Kila jinsi ya sifa njema namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyenitumiliza mimi rahmatan lilalamin. Mtume ni sikitiko, yeye mwenyewe mtume ni sikitiko automatic. Wajua kuna tofauti mtu awe rahim. Rahim maana yake amepatiwa sikitiko, alikuwa huna sikitiko, kisha Mwenyezi Mungu akakupamba na sifa ya sikitiko, lakini yeye mwenyewe ni sikitiko. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni faida jismani wa ruhani. Mtume ni faida kimwili na kiroho. Masahaba walikipata faida kutoka kwa mtume. Sisi mpaka kesho twapata faida kutoka kwa mtume, ingawa hatujamuona, lakini annabiyu hayun fi qulubina. Hii ndio faida ambayo kwamba ni jismani na ruhani, faida ya kimwili na ya kiroho. Rahmatan lilalamin wa kafatan linnas. Mtume hakupelekwa kwetu sisi, huyu ni wa viumbe wote toka waloko nyuma huko, bado ni mtume wao. Bashiran wa nadhiran, mwenye kutoa bishara ya habari njema na mwenye kuhofisha kwa mabaya tutakayoyafanya. Mtume hakuamrishwa apasue vifua vya watu wala walazimishe watu. Wama alaina illa albalaghul Allahumma fashhad, e Mola shuhudia, sisi twabalighisha. Mtume alitupatia bishara na mtume ametupatia indhar. Kwa hivyo wewe lazima upime, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mtume swalla salam asema wajaala ummati wasatahum, tena Mwenyezi Mungu akajalia ummati wangu ni wakati na kati. Wakadhalika jaalnakum ummatan wasatan alawwaluna walakhiruna, nyinyi ndio wa mwanzo mtakaohesabiwa siku ya Kiyama. Walakhiruna maana yake nyinyi ni wa mwisho kutumilizwa katika huu ulimwengu, kwa sababu mtume wetu ni wa mwisho, hakuna umati mwingine utakaokuja baada ya umati Muhammad alayhi salam. Ndio alawwaluna, wa kwanza wenye kuhesabiwa, walakhiruna, na wa mwisho kuletwa katika huu ulimwengu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema washaraha sadri, akapasua na akakikundua kifua changu. Tuambiwa katika Qur'ani, alam nashrah laka sadrak. Angalia Nabii Allah Musa aliomba dua, si ndio? Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani. Lakini angalia daraja ya mtume. Mtume bila ya kuomba, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na. Haizwihi kalima yako kama utamtaja Mwenyezi Mungu bila ya kumtaja mtume, haizwihi. Hata Nabii Allah Adam aliona la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, imeandikwa katika arshi ya Mola. Hata ukitaka kumswalia mtume wasema Allahumma swali, maana Allahumma nini? Ewe Mola, mpaka umtaje Mwenyezi Mungu na umtaje na nani? Mtume sallallahu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu lazima umfungamanishe na nani? Ndio hiyo warafaa dhikri, akainua utajo wangu na jina langu. Wajaalani fatihan wa khatiman, akanijalia mimi ndio wa kwanza na ndio wa mwisho lianbiyaillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo akashikwa na kiu, na pia ni sunna ukielezea kisa cha Israa ushikwa na kiu. Hivi sasa mimi naelezea nasikia kiu kweli kweli, kwa imenigauka kwa kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadhahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-atash, Mtume akashikwa na kiu. Fajaa Jibril, Jibril alayhi salam akaja biina'in min khamrin, chombo cha tembo. Msistaajabu, huyu Jibril hakutaka mtume apige sherehe ya unajua sisi tukiletwa matembo unajua yapo sherehe party full. Si sherehe. Hata katika Suratul Waqia tumeambiwa la yusaddauna anha, kuna tembo la kiyama ukilipiga shekhe, la yusaddauna anha, usikii kichwa cha kuma. Sudau manake ni kuuma na kichwa, wala yunzifun, wala hurukwi na akili. Mtu akipiga tembo leo atazungumza haya maneno ya utara yaliyoko yasiyoko, akinuka kesho asubuhi ana mahangova kichwa cha muma. Lakini angalia tembo la akhira. Jibril akampatia chombo kina tembo, kisha akampatia chombo chengine wa inai min labani, chombo chengine kina maziwa. Fashariba labana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanwa maziwa. Na maziwa ina siri kubwa, maziwa ina faida kubwa katika mwili. Hata mtoto akinyonya ziwa la mamake, tuambiwa katika masala ya kidini na sheria zetu, sharuti mtoto anyonye kwa miaka mingapi? Apate rutuba, apate nguvu, apate fahamu, apate akili kutoka kwa nani?
Kwa mamake. Lakini sisi miezi 6 kisha kukata, wenyewe wa mama sema na yahifadhi, wenye kuelewa waelewa, na yahifadhi asishuke, wenye kuelewa waelewa.
Sallu ala Muhammad.
Tena twashendeleza kama mbofulo, twazitia na maji tena twamtia mtoto, hatujui kama twaharibu ile system ya kudigest chakula katika tumbo lake. Sharuti mtoto apigwe na maziwa miaka 2. Asema Jibril alayhi salam, ikhtarta alfitrata salima, umetegua umbile lilosalimika, umetegua Uislamu. Lau sharibta alkhamra, lau ungepiga mai Mtume, laghawat ummatuka ya habiballah. Sisi sote hapa tungekuwa kila baada swala sherehe tu, ukipiga alfajiri uenda kuchangamsha akili tu na tupa yako. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla. Tena takuwa nishamaliza kisa cha Israi. Kawaida mimi huelezea Israi, na tumepata bahati mwanafunzi wetu amepata na yeye motisha wa kuelezea miraji kidogo, atatabaruku na miraji, kisha Said atamalizia na Sidratu Almuntaha. Wajua siku zote Jibril alipofika Sidratul Muntaha alimwambia Mtume, lau mimi nikitangulia nitateketea. Kwa hivyo mimi hapa nilipofika, na huyu Al-Akh Abubakar akiendelea kidogo, akipasua kidogo Sidratul Muntaha atateketea, mdomo utanyamaza, hatuweza kuendelea kusema. Kwa hivyo hapa kuna wenyewe watapeleka insha Allah.
Mabruk, mashallah, mashallah.
Pale tafadhali.
Atafute mai. Mashallah, mashallah. Bakar bakar. Bakar, ha? Bakar. Ha?
Tukaendelea, anasema kisha thumma atali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa almiraj. Miraj wenyewe wasema ngazi, lakini katika riwaya iliyo sahihi zaidi iliyokuja ni kwamba Jibril alayhi salam alimshika mkono tu Mtume akapaa naye mbinguni, lakini pia wengine wasema ni ngazi, lakini pia si ngazi ya kawaida. Fasada huwa wa Jibril, na akapanda yeye na Jibril hatta intaha ila babi min abwabi sama, mpaka wakafika katika milango kwa maana milango ya pepo. Yuqalu lahu babul hafadha, mlango wa walinzi. Fastaftaha Jibril babu sama, na Jibril akaomba afunguliwe. Pia tufundishwa sisi hapa, Jibril alipogonga hakusema mimi, alisema ana Jibril. Yani ukifundisha sisi ukigonga mahali useme jina lako, kama ni Muhammad, kama ni fulani fulani, si hodi mimi. Kila man akaulizwa nani, kala Jibril, asema mimi Jibril. Kila mamak, na uko pamoja na nani? Kala Muhammad khairul bariya, niko na Mtume Muhammad khairul bariya. Na kila tukipanda katika mbingu tunaonyesha kwamba Jibril hamtaji mtume wetu Muhammad kwa jina lake Muhammad waziwazi, umpatia title kidogo, kumpatia ile heshima na ihtiram anayostahiki mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Akaulizwa ametumilizwa, akasema ndiyo ametumilizwa. Akasema marhaban wa sahlan, na apate waswa huku, na si kwamba malaika hawamjui Mtume Muhammad, bali ni kumpatia ile heshima anayostahiki na pia kumfanya kwamba atambulike, kwa sababu ukiulizwa jina kisha useme ukubalike mahali, maana mwingine akagonga mahali akakataliwa kupita, wewe ukasema jina ukapita moja kwa moja, basi ni ihtiram kwako. Anema alkhalifati, na uzuri ule uje wa ukhalifa wake, na uzuri ule uje wa kutujia sisi. Fafutia lahuma, wakafunguliwa mlango. Faidha hiya Adam alayhi salam, ghafla wakakutana na Nabii Adam alayhi salam. Watahiyatu, na mamkizi. Turadu ilayhi arwahu anbiya, Nabii Adam alayhi salam amekaa mbinguni apitishiwa roho za yani sisi binadamu. Kisha kila akiona roho mzuri useme ijalie hii roho iwe katika jannatu naim, katika pepo mzuri, pepo naim na starehe za pepo. Na akiona roho ya mtu mbaya usema ijalie katika moto wa jahannam. Wara an yaminihi baba yakhruju minhu rihan tayyiban, na akiangalia upande wake wa kulia hupata harufu nzuri ya manukato ya miski, yani harufu inayovutia, harufu nzuri yani ya imani na matendo mema na swala na kadhalika khairat. Waraa an shimalihi, na kiangalia upande wake wa kulia hupata harufu mbovu, na nini harufu ya matendo mabovu, matendo mabaya. Waliyadhu billah, na tujikinge na Mwenyezi Mungu kwa haya.
Wa idha nadhara an yamini dhahika wastabshara, na akiangalia upande wake wa kulia hucheka na kucheka kicheko yani cha furaha ya kiruhia, na akiangalia upande wake wa kushoto huhuzunika na kupata machozi katika macho yake. Fasallama alayhi nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume hapo hapo akamsalimia. Na pia tufundishwa sisi kwamba tusalimie wale wakubwa zetu mwanzo, yani sisi ndio tuinitiate ile salamu, tuanzishe ile salamu, kisha wao ndio watujibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalimia, faradda alayhi bi ahsani tahiyya, Nabii Allah Adam akamjibu kwa maamkizi yaliyo bora zaidi. Thumma qala marhaban wa ahlan, akamkaribisha tena Ibn Saleh, jina mzuri wa Nabii Saleh na nabii mwema, alladhi saluhat nawayao, zilizosuluhia nia zake, yani mtume nia zake ni njema, nia zake ni safi. Faqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza Jibril, nani huyu? Jibril akamwambia huyu ni Adam abul basharia, baba wa wanadamu. Wa hadhi al-aswida nasamul khalaiki, mpaka mwisho. Yani asema kuna kama kiwingu keusi, kiwingu keusi ni kuanzia kila mtu aliyo katika dunia hii, kuanzia yani binadamu wa kwanza mpaka wa mwisho, wote watakaozaliwa, washazaliwa, watakaozaliwa mbeleni, wote wako hapo. Nabii Adam sallallahu alaihi wasallam anaangalia hapo. Amma alladhina qabla yamini, na kiangalia upande wake wa kulia, hawa ni watu wa pepo ya juu. Wa amma shimalihi, na wale wa upande wa kushoto ni watu wa motoni. Fi adhabillah, katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Thumma madha sallallahu, kisha akapita Mtume, fawajada, akawapata wale walaji riba, na tumeelezewa nyuma na Ustadh Swaleh kuhusu adhabu ya walaji riba na kwamba tunakuwa tunatangaza vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akawapata tena, na katika riwaya nyingine pia wanaelezwa kwamba hawa walaji riba wana matumbo makubwa kiasi cha kwamba hawezi kutembea. Pia hivyo hivyo akaona wazinifu na watu waliobeba mizigo mikubwa, na akaona vile vile watu wanaopenda kusengenya, tuqtau luhumahum au tudau fi afwahihim, wanakatwa nyama zao, kisha zile nyama zao zinawekwa mdomoni, wanalazimishwa tena kuzila vile vile. Kisha tukiendelea, wanapanda sasa mbingu ya pili. Jibril alayhi salam vile vile anaulizia tena, anabisha, anaulizwa nani wewe? Anasema mimi Jibril. Uko na nani? Anasema niko na mtume, lakini anasema mtume peke yake, sema Muhammad shamsul ulumi la dunia, kwa sababu katika mbingu hiyo pia tuambua kuna Nabii Isa mbele, ambao Nabii Isa ni ruhullah, yani yeye kuanzia utotoni mwake alipewa hikma. Kwa hivyo elimu yake hakuipata kwa wanadamu, alipata kimungu Mungu. Sasa Jibril anatuonesha na anatoa kama ishara kwamba ingawa Nabii Isa yuko hapo na elimu yake pia ni ya kimungu Mungu, lakini huu mtume ndio jua la elimu hiyo anaitoa kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Akaulizwa ametumilizwa? Akasema ndio ametumilizwa. Kila marhaban bi neema al-akhu, uzuri wa ndugu uliouje wake na uzuri wa ukhalifa wake, na ni safari njema iliyoje hii. Faidha huwa bibni khala Isa ibn Maryam wa Yahya ibn Zakaria, akapata hao makazi ni wawili, yani mama zao ni ndugu, Nabii Isa ibn Maryam na Yahya mtoto wa Nabii Allah Zakaria. Fasallama alayhima Nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume akawapatia salamu. Faradda alayhi bi ajmali tahiyya, wale wakarejesha salamu kwa jawabu lililo bora zaidi. Wakamwambia vile vile marhaban bil akhi swaleh, ndugu mwema, mtume mwema, na Mwenyezi Mungu amhifadhi. Wakatoka katika mbingu hiyo, na pia hawa manabii walichaguliwa katika kila mbingu tukienda, hawakuchaguliwa hata kwa sababu wao ndio bora zaidi, lakini walichaguliwa kwa sababu ni mfano wa yale aliyowapitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Harun alayhi salam alikatwa kichwa na Nabii Allah Isa alitaka kuuliwa pia, ndo Allah akampatia nusra. Ni kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe pia ulikataliwa, hawa wenzako pia walikataliwa, na leo hii wako mbinguni. Ni kwamba hata ukiwekwa chini namna gani, sisi bado tunakuhitaji mbinguni na tutakuinua kwa daraja iliyo juu zaidi. Akaulizwa kuna nani? Akasema Muhammad markazu saadatul abadiyya, niko na Mtume Muhammad ambao ni chanzo cha furaha ya milele. Ametumilizwa? Akasema ndiye ametumilizwa. Akamwambia marhaban, karibu. Ni uzuri uliouje ukhalifa wake, ya Allah, Mungu ampatie uhai. Falamma khalaswa, hapo hapo akakutana Nabii Allah Yusuf, yuko na kundi kama na watu wake, wakampatia salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akarejesha salamu vile vile, kisha akamwambia marhaban bil akhi salih, vile vile uzuri uliouje ndugu wako na uzuri uliouje wa ukhalifa wako. Thumma saida ila samai rabia, kisha wakapanda mpaka kwenda mbingu ya nne. Fastaftaha Jibril, vile vile Jibril kila akienda kila mbingu anabisha hodi mwanzo, anasema jina lake, anaulizwa umekuja na nani? Anasema niko na mtume na anampatia cheo fulani. Hapo katika mbingu ya nne anambia sahibu anwaru dhatia, Yeye amekuja na nuru yake mwenyewe halisia, kwa sababu hapa katika mbingu ya nne atapatana na Nabii Allah Adam. Nabii Allah Adam amehusishwa na elimu ya hisab na elimu ya nyota na elimu ya kadhalika, lakini ameyazima yeye kama mwezi, lakini mtume tuambua ni kama jua. Kwa hivyo Jibril atoa ishara kabla ya kuingia kwamba huyu anayekuja ni bora zaidi kuliko yule aliyoendana. Faidha huwa bi Idris, ndani anampata Idris, kad rafa'ahu Allahu makanan aliya, Mwenyezi Mungu amempeleka katika cheo cha juu sana. Katika riwaya nyingine tuelezwa kwamba Jibril Nabii Allah Idris ndio nabii peke yake au ndio mtu peke yake aliyekufa mbinguni, kwa sababu alipokuja kutolewa ruhu kwanza aliwaambia malaika, nipelekeni, nipateni muda niliobaki nao nijue nitafanya amali njema zingine zaidi. Lakini kabla hajafanya, wakimpeleka katika mbingu nne, ampata malakul maut Israeli yuko hapo hapo, ndo anatolewa roho yake akiwa mbingu ya nne. Thumma saida ila samai alkhamisa, kisha wakapanda mpaka kwenda mbingu ya tano. Fastaftaha Jibril, akaomba vile vile Jibril afunguliwe. Kila man hadha, akiulizwa na nani, Jibril asema niko na mtume. Na hapa mbingu ya tano asema niko na sahibul kunuzil makhfia, yani zile hazina zilizojificha, kwa sababu ndani atapata mtu ambaye alikuwa amepewa cheo katika mambo ya kuficha ambayo ni Harun. Ila marhaban wa ahlan bi, akamkaribisha vile vile, wakaribishwa na shangwe. Falamma khalasa fa idha huwa bi Harun wa hawlahu jama'atan min bani Israil, amezungukwa na watu wake kutoka na Bani Israil. Fasallama alayhi, akampatia salamu. Faradda alayhi tahiyya, akamrejeshea ile ile salamu. Thumma qala marhaban bil akhi salih, vile vile akamwambia ule uje wa ndugu wake na mtume mzuri zaidi. Fadaa lahu bi khairin wa hayyahu, akamwombea vile vile khairi kama wale wote waliotangulia. Thumma saida ila samai sadisa, kisha wakafika kwa mbingu ya sita. Fastaftaha Jibril, Jibril akabisha tena hodi na kuomba afunguliwe. Akaulizwa ni nani, vile vile akasema ni Jibril. Uko na nani? Akasema niko na mtume. Yeye akasema ma'dinul fuyudatu rabbaniya. Kila au kad ursila ilayhi, ametumilizwa. Akasema naam, marhaban binuri arshillah, karibu kwa nuru ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Fafutiha lahuma, wakafunguliwa. Faidha huwa bi Musa ibn Imran, wakampata Nabii Allah Musa ibn Imran. Fasallama alayhi, wakamsalimia. Faradda alayhi tahiyya, akarudisha tena ile salamu. Thumma qala marhaban bil akhi salih wa nabii salih, mtume mwema na ndugu mwema. Waqala yazumu nnasu ala annani, asa Nabii Musa yueleza asema, wadhania watu kwamba mimi ndio bora zaidi mbele ya wanadamu, bal huwa, yani mtume, akramu minni ala Allah, ni bora zaidi kuliko mimi mbele ya Allah. Falamma jawazahu nabii sallallahu alaihi wasallam, alipopita mtume, baka akalia Nabii Allah Musa. Akiulizwa mbona alia, akasema amekuja kijana baada yangu mimi na ni katika umati wake ndo wataingia wingi peponi kuliko wangu, na mimi nimekuja zaidi. Na hii wasema hakulia kwa sababu labda ya kumhusudu mtume, alilia kwa ghibta, yani kwa wivu halali, kwamba alistajabishwa na uwezo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba alikuja baada yake na mdogo wake kiumri, na vile vile akaweza kufanikisha watu wengi, umma wingi. Na hii pia ni bishara njema kwetu sisi ikiwa tutashikana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wengi wetu sisi wa ummati Muhammad ndio tutakaoingia wingi peponi. Thumma saida ila samai sabia, kisha wakaenda mpaka mbingu ya saba. Fastaftaha Jibril faqila la man hadha, akaulizwa ni nani? Qala Jibril, akasema ni Jibril. Kila man ma, akaulizwa akasema niko na Muhammad sahibu darajati aliyah, niko na Muhammad mwenye daraja ya juu kabisa. Kila au kad ursila ilayhi, ametumilizwa vile vile akasema ametumilizwa. Marhaban bi, wakamkaribisha tena kwa shangwe. Fafutia lahuma, wakafunguliwa mlango. Walipoingia wakampata Nabii Allah Ibrahim amekaa katika mlango wa Baitul Maamur. Baitul Maamur ni Alkaba iliyoko peponi, na ni kama kumcompensate Nabii Allah Ibrahim vile alivyofanya alipokuwa duniani kujenga Alkaba duniani, basi Mwenyezi Mungu anampatia Baitul Maamur, na Baitul Maamur inaingia malaika zaidi ya 70,000 kila siku na hawatoki, kuonesha ukubwa wake. Na amekaa katika kiti cha dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsalimia, anamrejeshea salamu, vile vile anamkaribisha tena. Kisha Nabii Allah Ibrahim anatupatia sisi pia tips vile, anatuambia mur ummatuk fatukathir min gharsi jannati zahia, amrisha umma wako katika kufanya wingi, kukathirisha kumeza mimea peponi. Akaulizwa ni mimea peponi ni aina gani, wapanda vipi mimea peponi kwa duniani? Asema kala la hawla la quwwata illa billah, na wengine wakasema subhanallah alhamdulillah na adhkari nyingine zaidi. Naam. Mpaka hapa nitakomea, nitampisha ustadhi inshallah.
Bang.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Tukiwa tuko katika mwisho na sauti ni kama hizo unazosikia, kwa sababu alasiri pia tumetoa miraji mpaka mwisho, na si tutatoa tena kumalizia wakati. Tukifupisha, leo ni usiku wa miraji, na kwa riwaya nyingine leo pia ni yaumu Lailatul Mab'ath, ni siku pia katika riwaya nyingine za kutumiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi, leo ni usiku mkubwa sana, ni usiku ambao kwamba ni mkubwa sana katika tarikhi uliotokea katika Uislamu. Kama tulivyoelezwa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu ambaye kwamba alipata madhila, kiza, akatoka kama tulivyoelezwa, akaenda Taifu, madhila. Alipotoka hapo ndo akapangiwa safari kama hii litasliati, kwa ajili ya kupumazwa. Hapa Mtume akaenda ila Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha tafsiri yake ni mkunazi. Watu wengine wakisikia hiyo sema, basi mpaka huko mbinguni pia kuna mikunazi. Maanake mafuhumu yetu nafahamika kama mkunazi uliokuwa hapa msikiti wa Shella ulipokuwa huko, labda kila mtu ukimwambia mkunazi, angalia kuna kunazi za asali za nini. Hii ni mafuhumu tuwafahamishwa sisi. Qur'ani ienda sambamba na science. Qur'ani ienda sambamba na science. Watu walioweka science wastaajabu sana. Wengine watu wamepotoka kwa science, lakini science yenyewe ni Qur'ani. Utaona yaeleza mambo ya physics, biology zote, utasikia kwambia afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat awalam naj'al lahu aynaini wa lisana wa shafataini. Zote katika biology, physics, zote ni katika science. Na hapa ndo kila ukisoma ile science, watu wengine wafahamu vingine, ndio wazidi kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innama yakhsha min ibadihi alulama, ni ilmu ndio utazidi kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna bwana mmoja nimemsahau, ni kibete, hana dini wala si Muislamu wala hakubali kama kuna Mungu, lakini naeleza ile natija yake na elimu yake, ni mtu wa fiziki. Mwenyezi Mungu alimpa mtihani, akaondwa, akawa ni kiwete. Shingo yake hili akitaka kuibadilisha, huibadilisha kwa remote, ndio shingo igeuke hivi, shingo igeuke hivi. Lakini alikuwa yasoma haombi. Sisi tukiwa ziwete kidogo basi tusharegea. Elimu yuko kwenye mitandao yake ndio yatengeza pesa kama kawaida. Una baba una nguvu keti ukiombaomba, jitese kidogo. Huyu bwana akaeleza kuna kitu chaitwa athukubu sauda, kizungu sijui chaitwa vipi, sikusoma, vijana zangu mnasomesha kimi mimi. Athukubu sauda ni tundu iliyokuwa kiza sana. Huyu bwana katika fizikali yake, masomo yake na elimu yake, alikomboa kuna kitu katika wingu wa saba ni kiza, yani ukiingia hapo huonekani. Akaulizwa vipi, akasema namna yake na shikili yake ni kama mkunazi. Akasidikisha katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameitaja katika wanajmi idha hawa, sio fi sidrati muntaha. Akasema angalia, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja shikili ya sidra, kumbe hiyo tundu na hicho kiza shikili yake kama ya mkunazi. Ndipo pale alipofika Jibril alayhi salam akamwambia, mimi hapa siwezi kufika, nitateketea. Wewe Muhammad ni nuru ala nuru. Hicho kiza wewe ukiingia, wewe wakati na Aisha alipopoteza sindano, alitafuta sindano alikuwa yashona, alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona sindano. Mtume nuru bana. Kama hujui, angalie ile Mola Subhanahu wa Ta'ala namna alipompa kile cheo, hakuna hata mmoja alofika. Ikiwa Nabii Musa alipofika katika lile jabali yake aliambiwa ikhla'na alaika, sio vua viatu zako.
Mtume amwambia wewe na ziatu zako panda.
Salli alayhi wa ala alihi.
Unajua huwezi kumsifu mtu shekhe mpaka umjue. Sisi hatujamsoma mtume ni mtu gani. Ndio kuona mtu akwambia Muhammad ni kama Muhammad mwingine tu. Mimi pia naitwa Muhammad Abdalla na ule Muhammad Abdalla. Tujamjua mtume.
Salieni Mtume.
Kwa hivyo mimi nakueleza elimu za sasa. Huyu bwana ashuhudia kwamba pahali mkiza, ndio na mimi namjibu namwambia kwa kuwa mtume nuru ndo akapanda pale
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
akapasua kila kitu. Sio mkunazo ukafikiria kula tu weze kunazo. Akafika bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo alipofika akaonyesha mambo mengi tukifupisha, lakini akafika mahali ameghibu, akaona mtu ameghibu, asikia mtakaso tu wa kalamu, akauliza nani yule ameghibu mbali? Akamwambia amalakun, malaika? Akaambiwa la. Anabiyun, ni mtume? Akaambiwa la. Akaambiwa nani? Akaambiwa huyu hadha rajulu min ummatika lisanuhu ratbun bidhikrillahi taala.
Subhanallah.
Sisi kuwa na mateso mingi ya duniani hatuna dhikrullah, tunaona watu wababaika katika ulimwengu. Ukiwa na dhikrullah, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Kuna mtu enda mbio hata kenda dhikrullah, kisha hoyo hoyo umtafuta yule mwenye dhikrullah akamuomba, sababu yeye afuata ulimwengu tu, ulimwengu atakaokufuata wewe. Na tumewekewa kila ala. Ikiwa Isra na Miraji mtume alipokwenda alifaradhiwa swala tano, tukifupisha kwamba wewe Isra yako na Miraji yako ni swala tano, ziswali kwa wakati, ushapata Isra na Miraji. Kisha la pili, ukithirishe dhikrullah. Leo katika khutba ya Juma tumeeleza kwa urefu sana. Akaambiwa huyu ni katika umati wako, yomtaja ulimi wake kwa maimai kumtaja Mwenyezi Mungu, kisha walam yastasiba biwalidayhi, hajatukanisha wazazi. Sio kuwatukana babako na mamako. Wengine kumtukana babake na mamake, mtu mtukana umefika kingi. Hakuwatukanisha. Wajua kuwatukanisha hasa ni watoto wa barabara, msikie sana. Usifanye jambo mpaka ukamvunjia heshima babako. Mwana wa nani? Mwana fulani. Salala hutia mai namna ile akaogea akatukana na watu, babake alikuwa hivyo, umemtukanisha babako, ni dhambi mpaka ujirekebishe kama barabara. Pengine maskini ugia kwa sababu pengine ni maisha, pengine si maisha, lakini nataka ujikontrol, sio kwamba umekosa radhi basi ndio ukirudi nyuma Mwenyezi Mungu ule mzee atakusamehe na ule Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini huyu mtu tuambiwa katika kisa cha Bilali tukisoma, walam yastasiba biwalidayhi, hakutukanisha wazee wake. Hapo hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsujudia Mwenyezi Mungu, akaambiwa irfa rasaka isal tuta, inua kichwa chako wewe, omba unalotaka tutakupa leo.
Salieni Muhammad.
Akaanza kujangoa kaditakata Ibrahima khalila, Nabii Ibrahim umemfanya bui, wakallama Allahu Musa taklima, na ukamjalia Nabii Allah Isa alayhi salam yubrihu al-akmaha wal abrasa, apoza tongo sakafu na maradhi ya njaro, wa yuhyi al-mauta biidhnika, na usha, yani kaja kila ngoa. Mwisho Mola subhanahu wa ta'ala kama kaditakatuka habiba,
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi.
silie ngoma, mwanangu mimi nakupenda. Ndipo kwamba Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina tanhallu bihi al-uqad salatu nabi, yafungua mafumbo, watanfariju bihi al-kurab, huondosha makero, watuqda bihi al-hawaij. Kwa sababu hili daraja Mola alompa subhanahu wa ta'ala ni daraja kubwa sana, hakuna kabisa. Yote ni uvumilivu waliokuwa, alikuwa na maisha magumu. Mtume aliketi kwenye pango miaka mitatu, alikula nyasi Mtume. Mtume alitolewa, Akaenda Taif, maami zake ndio walikuwa walishika bendera kumponda Mtume. Yaani wewe upigwe na familia. Kwa hivyo Mtume pia depressor, aliingia kwenye depressor, lakini hakuna kutafuta bangi wala nini akazipiga. Maana uzidi kwa wengine huja wakaambiwa bwana wewe ukishakupiga hizi bwana zile stress zitatoka, kumbe ndio uzidi kuzidanganiza. Watu wengi wakwambia ile spaki badala kupiga tete ndio ikapiga shoti kabisa.
Salieni Muhammad.
Mtume alipofika mahali kama hapo, akaenda na Taif akapigwa na mawe kwa juu, lakini akamlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mola akamfungulia. Leo watu wastaajabu na amna maajabu, waambiwa wewe kila ukileta dhikrullahi waja jamaa wakwambia itawezekana basi hayo malori yatakuwa yamejaa hiyo miti, subhanallah alhamdulillah, ama hizo dua zitakuwa zimejaa, ama hizo thawabu zimejaa. Siku hizi mpaka wazungu walipotoa haya mambo ndio sasa kila mtu ataamini. Hizi kompyuta kuja kwetu ni baada ya miaka 50 ama 30 ndio kuja kwetu Afrika. Sio kama mwalijua. Wamezitumia wao mpaka zimetakaa. Ukija huku ndio mfuragito makompyuta ama WhatsApp sijui wao washazitezea tezea. Na sasa teknolojia yao, wana teknolojia sisi hatuijui, wao waijua. Ndipo pale ukaona wale wafalme walikuwa wale wakubwa wa Falastini wakauliwa kwa simu tu, mtu akauawa kwa simu. Teknolojia sio tujafika. Hizo kompyuta pengine ulikuwa hujui kama mtu kuangalia movie sinema za kizungu utamwona mtu akimbia na kitu kisha toa diski. Ile diski ina program yote, ina siri zote za serikali, sinema kwa kiziact. Leo ukaona kitu gani hichi? Maana ulikuwa ukikidharau. Kumbe program zile. Sasa ulipokuja kujua program zima inaitwa pale, ndipo pale ukaambiwa ukifanya dhambi, ukifanya thawabu, una malaika atidi na rakibu andiko, usiseme kitabu kitajaa. Ingejaa ile diski.
Salieni.
Hawa jamaa wa teknolojia wana mambo ambayo kwamba sote ulimwengu mzima uko chini yao. Wakitaka kupiga hapa watapiga, wakitaka kupiga Kenya dakika tu, na hamuna vizuizi vya kuwazuia wao, bora wataka. Wala msione switch kama hii yetu ya spaki kuwasha na kwa ni teknolojia, ni elimu. Kwa nini? Ndio tuonyesha yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alipopanda ile miraji, akapasua, akapita zile kama ni space, kama ni horizon, sijui kizungu zaitwa, maanake kule ni mahali alipokwenda hata oxygen hakuna. Alipita vipi mtu?
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Nkawa ile teknolojia kwamba watu wako huko magharibi na waiona Kenya ilivyo. Ilipita vipi? Maanake hapa mpaka kule ni kilomita malaki au milioni, si kwa kwenda na ndege. Ndio kamwona wakati wa Abu Jahali alipompinga Mtume ilikuwa kiteko, watu wakimteka Mtume. Lakini sasa ukisoma tarikhi wewe wamuona Abu Jahali kitekesho. Abu Jahali aliona kwenda mwezi na kurudi mwezi, Mtume alimwambia nakwenda Israeli tu, nakwenda Baitul Muqaddas peke yake karudi. Hakumwambia hata kama nakwenda mbinguni, akamwambia salala Muhammad, wewe ni mchawi. Sisi huenda mwezi kwenda mwezi. Sasa kuna ndege nakwambia dakika 10 yatoka Maka mpaka Falastini kwa mara tatu, 10 minutes. Sasa kitekesho tena cha Abu Jahali. Ikiwa mwanadamu ameweza kuunda kitu 10 minutes kutoka Maka mpaka Baitul Muqaddas, kisha wewe ulikataa Mtume akwenda kwa masaa karudi, kitekesho cha kina nani? Abu Jahal. Ndio Mtume alifunguliwa malakuti, alifunguliwa ulimwengu mzima akauona, akajua mpaka kutakuwa na mandege na manini, akauona ulimwengu mzima, kisha akakundiwa
Sallu ala Muhammad.
kwamba wewe ni Muhammad Sayyidul Anbiya. Huyu ndio Mtume Muhammad. Ndio pale mwenyewe akwambia, nikitajwa mimi usiweze hata kusema Allahumma salli ala, bakhili mno wewe, unijui mimi. Hapo katanduka, ashaambiwa ile raka zake 50. Akifika kwa Nabii Musa akamwambia hawawezi, punguza zikawa 5 kwa ufupi.
Rudi zikawa mpaka zikawa tano tano. Nabii Musa akamwambia tena rudi tena, akamwambia mimi naona haya. Hapo hapo akasikia sauti akamwambia yale Mwenyezi Mungu aliandika ni yale yale, swala tano zile zile, alfajiri ukiswali thawabu 10, adhuhuri. Ndugu yangu, ndugu zetu, swala ni kitu muhimu, ndio funguo. As-sala miftahu khair, swala ndio funguo zetu. Kukosa kuswali, misikiti hakuna mahali kuna misikiti mingi kama Shela, na mseme misikiti mingi, lao watu wa Shela watatoka kuswali, hii misikiti yetu sijui Shela sijui Kubaa wapi, haitoshi. Hatuswali jamani, hatuswali. Kupambiwa misikiti alhamdulillah, mwenye kutufanyia Mungu awape kheri. Hivi wote mwapambiwa hivi, kama muvutike muje, hata kama mtakuswali mje kuziangalia hizi taa tu mtoke mwende zenu. Ngapi pate hiyo jamaa?
صلوا على محمد.
Mwavutiwa nyinyi tu katika kuswali, na fadhila utapata wewe na daraja utapata wewe. Ndipo leo tusumbuka katika duniani kwa sababu tumeitupa swala sana. Ajabu wanaosilimu kuishika swala hata ni ajabu. Ndio kuna matatizo, kila mtu ana matatizo hapa, kwa sababu hatuswali, hatuna dhikrullah, kila mtu tengelo tetee. Hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita, akishuka akamwambia Jibril, bwana mimi kila mahali nikipiga salamu jamaa hunitegea, lakini mtu mmoja khazinun nari hata kuteka teke. Mtume angalia Jibril amwambia, lao kama angeteka angeteka na wewe, ana daraja alipopata Mtume. Lakini ule ameumbwa vile asiteke, maana hakuna huruma pale wakati wa motoni, ukishikwa kushikwa kifudifudi.
سبحان الله،
Sasa akionekana mwenye kutekateka atakuwa ile kazi haiendi. Sharuti aweke mtu mshupavu. Angalia wale wanaokata watu zitwa kule Saudia, ukimuona mwenyewe utampa kichwa jikate. Huwekwa mtu jabari, mtu rangi hautukata zile rangi zao wale Wasudi. Ukimuona tu kwamba wewe weka kichwa mwenyewe jikate, sina haja kushindana.
سبحان الله.
Hapo Mtume sallam akashuka, akasikia fujo fujo, akapita kwenye msafara fulani, wakapoteza ngamia wao. Msafara mwingine ngamia akashika kisunzi akaanguka katika mguu. Wakapita mahali kuna msafara umekaa, kuna maji, Mtume akayanywa. Jamaa akamwambia, nasikia kama sauti ya Muhammad na haya maji yameliwa na mtu.
اللهم صل وسلم عليه.
Ile haraka yani kutoka ile. Na amepewa mambo mengi, amepewa saba al-mathani, suratul Fatiha. Ndipo pale wazee wetu kitu kidogo, tieni Fatiha, ukiteta tia Fatiha. Kwa sababu hii atoka mbali. Akapana zile khawatim suratul Baqara kuanzia lillahi ma fi samawati mpaka mwisho, zatoka kanzu min kunuzillah, katika benki zile aya ni kubwa sana. Akapewa mafungu matano, akapewa Uislamu, akapewa zaka, akapewa sadaka zote Bwana Mtume Muhammad. Hizi vitu vinajulikana kila siku, lakini tupendelea kueleza ile mafumu yake na wakati wetu uende tulivyopanga. Basi akifika pale bwana alfajiri akapambuka Maka. Mtu wa kwanza alimuona jini mchai wa kusawazaye Abu Jahal. Akamwambia, Muhammad, leo kama una jambo, una nini leo? Akamwambia usria. Hakumwambia mbinguni, maana yule Abu Jahal angeputola fahamu akaanguka hapo hapo. Ila aina kama ila Baitul Muqaddas, mpaka hapo Baitul Muqaddas. Na kwa nini Mtume Baitul Muqaddas alipofika ndo alipopelekwa juu? Wanazuoni wasema yuhsharu nnasu, watu watakusanywa pale Baitul Muqaddas. Hiyo Gaza iliyopigwa iko kitanga na hivyo ndo watu wote watakusanywa hapo. Ndipo pale kwa kuna kiblataini, Mtume akabadilishiwa kibla ni pale Baitul Muqaddas. Ile nyumba jamani, mpaka ikombolewe, ndio Uislamu wetu utakuwa umetimia. Shaka lazima umuombe, uombe kila siku Gaza na Palestina. Ndio katika imani ndugu zangu, tusikae tukaona sisi tushafika. Wale wanavyoteketea kama nilivyoeleza Juma leo, wale wanavyochomwa ni kama yule na mtoto wake na babake na mume wake wakachomwa wakawa kitanga na hivu. Mtume akasikia harufu zaidi ya miski, akaambia harufu nani? Akaambia hili ni harufu ya mtu na wanawe na mume wake waliochomwa. Ndio wale watu wa Gaza wanukia, wale watanukia zaidi ya miski. Hapo hapo Abu Jahal akamwambia Nabii, akamwambia jana nimepelekwa Baitul Muqaddas, Ukapambauke hapa Muhammad taratibu, wakija watu wako utawaelezea hivi au utatia maneno yako, ya Banu Luwai, ya Banu Kabi, handoni halumu ya mgambo ya mgambo, ikilia ina jambo ndoni. Wakija akamwambia ha Muhammad, eleza vile vile ulikuwa unaambia mimi, usitie usiongeze kitu. Akamwambia jamaa, jana usria, mtume lazima aseme kweli, imepelekwa ila aina, akaambia ila Baitul Muqaddas.
اللهم صل وسلم عليه.
Thumma asbahna ala bahdina sada, kisha kapamboke hapa tena Baitul Muqaddas. Sasa kwa wao ilikuwa ni zioja, kwetu sisi tunaona wao majinga sasa, kama sio kwa sababu teknolojia. Akamwambia basi ule Mut'im, Musa bin Mut'im akamwambia Muhammad, leo umezidi leo, kila siku jambo lako mdogo. Wakamsingizia mwanzo, akamwambia msafara utaingia lini? Akamwambia Jumatano jioni utakuwa utaingia. Tupe katika msafara tusifie na Baitul Muqaddas. Hapo hapo akaletewa TV. Hizi TV tunazoziona sasa aliletewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Ambia shika hii, kama ni YouTube hii angalia.
صلى الله عليه،
Angalia moja moja moja. Ndio kwambia Mtume alifunguliwa kila kitu katika ulimwengu.
صلى الله وبارك عليه.
Nyinyi mwaja kuziona sasa, Mtume shaziona. Pale mnapoambiwa kwamba mtu atakuja kuzungumza na ulimwengu mzima, wakati wa nyuma utazungumza vipi? Siku hizi kuna WhatsApp tu, unaweza kuzungumza na grupu na mkutano watu umma na kwa muonana. Sasa tutakubalika, lakini pale ilikuwa sadala na mambo ya urongo haya. Hapo hapo akamsafara akamwambia utakuja muda alasiri imekuja. Mtume akasikia dhiki, lakini mtume yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua lihubisat shams, jua likazuiwa, masaa yakazidi 1 hour. Baada ya masaa 12 akawa masaa 13, muda onekana msafara ingia, wakawafuata wakamwambia ndiyo tumpoteza mmoja, mvutika mguu, maji yameniwa. Mwisho faramauhu bisihri, wakamwambia Mtume, wewe ni mchawi, huna dawa, wewe ni mchawi. Ndio tuambie katika Qur'an, wama ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnasi washajarata almal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Hatukukuonesha yote haya maonesho tuliokuonesha, itakuwa ni fitna kubwa kwa watu, na ni kweli. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Inshallah, sallallahu al-qabul wa thabat. Tuombe Mwenyezi Mungu atakabalie, na tumefurahi sana kutoa shukurani za waliohusika katika msikiti na majirani, hasa majirani. Nimetangaza alhamdulillah, wito ukasikika. Manake naona kumejaza, kila mtu ameleta sadaka yake. Mwenyezi Mungu atakabalie inshallah taala walioleta sadaka zao, na kuandaliwe kwa makini, kila mtu atapata, tena atapata mara mbili. Na jambo lingine tutatia Fatiha, waliotoa sadaka Mwenyezi Mungu awape haja zao. Na katika masiku yaliyobakia, kama hujafunga siku hata moja Rajabu, basi ndugu yangu nakwambia kesho kaa funga, kesho kutwa Rajabu yatuaga. Kama Mungu alivyotubarikia Rajabu, atufikishe na Shaabani na atufikishe na Ramadhani ya Rabbal Alamin. Ni mwezi wa Mtume unaokuja. Na wengine waliokufa wazee wetu, Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi Mola tupe husnul khatima, na kila aliyochangia yote, hata kuja kuhudhuria kwako pia ni mchango. Mwenyezi Mungu atutilie kabuli, Mwenyezi Mungu atupe taufiki, wa ma taufiki illa billah. Hivyo mzee wetu yuko hapo, mjumbe wetu yuko hapo, inshallah tutatia Fatiha na kutia Fatiha tutampa yeye inshallah, atie dua inshallah. Na tumeweka kwa saa 4 kamili na alhamdulillah imekwisha kwa ule wakati unaotaka. Naona Umar Kale, angalia kweli saa 4 kweli masaa 5.
رسول بجاه رسول إلى حضرة النبي محمد المصطفى. الفاتحة.
صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم لا تخرجنا من دائرة الألطاف، آمنا من كل ما نخاف. نسألك رضاك نطفي في الغضب، وتسليما مع السلامة عند نزل وغضب، وعمنا بلطفك فيما نزل، واجعلنا في حز من التحسن بك يا أول. اللهم يا من ألقى خلقه في بحر قضائه وحكم عليه بحكم قهره وبلائه، اجعلنا ممن حمل في سفينة النجاة وأعطي من جميع الآفات طول الحياة. اللهم يا لطيف، نسألك اللطف فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، وتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وخبير وبصير.